Welcome to Urban News, where the news hits harder than the bass of your favorite jam. My name is Clara Ndinda, and today I'm bringing you fresh news. Onto the first item of today. Kipchumba Murkomen has donated 3 million Kenyan shillings to the mosque. Sasa swali ni, Waislamu pia wameingizwa kwa hii mix? Because I have realized many Kenyans are asking themselves this question. Are these politicians using the religious centers as a place or a means of wash wash? Sababu juzi, we had this case where the president himself, President William Samoei Ruto, he donated 20 million shillings to Winners Chapel in Roysambu. Sasa, is it wash wash? Where are these people getting this money? Because we have people who don't have medical bills. We have people who don't, yani, the important things are not being sorted. But these people, all of a sudden, out of nowhere, have money to donate to churches. So sijui, Waislamu, mnakubaliana na hii maneno? Ama pia nyinyi mtaandamana? Because we saw Christians really took to the streets and protested against Winners Chapel. So this mosque, will people cancel it? And I thought, I don't know, correct me if I'm wrong, I thought Muslims don't conform to this type of behaviors. Sasa, hebu tuandikie hapo kwa comment section below, what do you think is going to happen? Because many people are raising their eyebrows and they're saying that these politicians are using the religious centers as a means of wash wash and doing their dirty linen business.
Yes, yo 125 naongelea Rongai jana kumehusika na kizaazaa. Yes, I'm talking about protests ambazo ziliweza kuhappen mtaa huo kipindi ambacho mojawapo wa wanafunzi aliuawa through an accident which was a hit and run. So the other comrades wakajitokeza kwenye street mazee na wakaambia makarao, "You guys are not doing whatever is supposed to be done," wakati ambapo kitu kama hiki kimetokea, na wakaingia kwenye streets kuprotest. And it has not been a good show considering the fact kwamba in the past pia vitu kama hivi vikiweza kuhappen inachukulianga tu kimzaha mzaha alafu vina slide. Hivi unafikiria ni kipi ambacho kinaweza fanyika kucounter vitu kama hivi? Because all along hii yote huwa inaishia kwenye street na so fiti. So unahisi maybe gava ama nini generally, what has to be done in case kumetokea na mambo kama haya? Because tumeona in the past pia scenarios ambazo polisi wanaingia pia kwenye hostels na wanarusha mpaka tear gas and comrades wanalia sana. So I don't know, my people, wao unachukulia vipi issue kama hii ambayo ina happen wakati ambapo kitu kina happenia ma comrade wanajiona wako kivyao na hawasikizwi, au sio? Ime happen hapa jana, yes, stage ya Bangla kule mtaa wa Rongai, na tunasema vipi kwa yule ambaye alitangulia mbele za haki ya bana, Mwenyezi Mungu amweke pema palipo pema, au sio?
Mic Cheque Podcast, which is one of the biggest podcast platforms in the country right now, had a successful sold-out event this past weekend. Now, this is controversial because we did not expect this to be the case. Now, this is because these people were being cancelled literally just last week. They had given Kasmuel McOure a platform to express himself. Now, Wakenya hawakupendelea his story. They were like, #CancelMicCheck. And BN, who is one of Kenya's favorite sweethearts, alikuja social media na akaandikia watu hapo akasema, you know what? Social media is not a real place. People might be canceling you on social media, but kwa ground ukieka event, everything is sold out. So what do you think? Are you part of the people who are always canceling people online, or are you part of the people who are real supporters kwa ground? So let us know in the comment section down below.
Baada ya ndoa ya siasa kati ya William Ruto naye baba Raila Amolo Odinga hapa nchini Kenya hivi juzi kati imehappen kwamba wandani wa Raila Amolo Odinga, namzungumzia Edwin Sifuna, namzungumzia pia Babu Owino, hawakuweza kuonekana kwenye mkutano ambao William Ruto alikuwa anawahusisha pande zote mbili za siasa baada ya kusign MOU na the opposition. So what does this entail? Yani, what does this mean? Eh? Inaleta msimamo upi katika siasa ya ODM? Manake vitu ni vingi ambavyo tumeweza kushuhudia kuona ni kama kuna migawanyiko ambayo pia inakuja. And is it true 2027 wameanza kupanga sasa hivi? Because kama Sasa hivi the Gen Zs wanasema kwamba Raila Amolo Odinga ameonekana kuwasaliti baada ya kuingia kwenye serikali na kufanya kazi na serikali. Unahisi kuna mvutano ambao unaenda kuhappen na kutakuwa na mgawanyiko wakati ambapo wabunge wataweza kutoka vyama vyao tawala kuingia kwenye na kuunda miungano yao kando, kama vile tumemwona pia Riggy G na Martha Karua. I don't know hii issue nzima ya siasa unaichukulia vipi, because pia Raila mwenyewe tulimuona hapo on weekend akifukuzwa kule Kisii alipokuwa anataka kuhutubia wanamichezo wakati alihudhuria mechi ya Shabana, na people like yo baba kidogo leo hatukupi sikio. Hatujui mwanangu, hii story unachukulia vipi, because the political temperatures I say noma. Mara watu wameandamana kule kanisani wataki 20 million, watu hawataki address fulani ya nini nini nini. Yani the whole hashtag kwenye social media ni occupy. Wewe unataka kuoccupy nini? Sijui, but comment yako itakuwa inatuhusu hapa ndani ya Urban. E bana, ndo habari ambazo tumeweza kusanya hizi na nyingine nyingine nyingi zipate kwenye tovuti yetu ya Urban News I say. Au sio? Ukiingia kwenye tovuti yetu utakuwa unapata wana wanapiga nyingi sana kwenye blog ya kwetu. E bana, lilo na mwanzo alikosi mwisho, tunasemaje? Haina vanga hii.